Msamaha. Rudisha uhusiano wa awali uliovunjika ndani ya Staarabika na mtoto wa mama Ann Njogu.
Hello.
Hello, sasa mimi ni naitwa Ann Njogu kutoka Radio Maisha.
Poa sana. Ehe. Ehe.
Nimeona message yako ya kuomba baba yako msamaha. Ni wewe?
Ni mimi.
Naongea na nani?
Unaongea na Paul Njuguna.
Njuguna, uko wapi?
Mimi niko pande wa Nakuru Rongai.
Ah, uko Rongai. Beautiful. Ulikosea baba yako? Kivipi?
Yaani sasa ilifika mahali nikamkosea heshima.
Kwa nini?
Tulizozana kidogo kuhusu kuna shida fulani ilikuwa nyumbani.
Kuhusu? Okay. Si unipatie story Njuguna. Niki urahitha maundu mundu?
Mpaka tukirua.
Kwa kifupi tu ni mambo ya shamba.
Si mambo na shamba.
Ah.
Ilikuwa tu mzee ndiye alikuwa mkali sana.
Ah. Hakuwa anataka uoe mtu fulani? Ah.
Yaani unajua hata pia bado ni kisilani.
Ah. Baba yako ni kisirani. Sasa nikimpigia simu because umenificha. Sasa nitamwambia napiga simu kwa nini?
Utamwambia omba msamaha.
Ah.
Kijana ndiye anaomba msamaha.
Ah. Kwa sababu ya?
Venye unajua ilifika mahali tukapigana.
Ah. Mukapigana na baba yako? Baba yako ni mlevi?
Si mlevi.
Mlevi ni nani?
Hakuna mlevi.
Kwa hivyo wewe haulewi, baba yako halewi? Na ni kitu gani hiki ambacho mlikosana mpaka hamgeelewana?
Sasa kuna mahali nilikuwa naenda kibarua.
Ah.
Sasa akaitisha pesa. Sasa unajua aliitisha na nguvu.
Ah.
Na akatoa fujo.
Akatoa fujo. Oh.
Sasa hapo ndio ilifika mahali mpaka kwanza alinigonga ngumi.
Oh my God.
Sasa na mimi sasa unajua na mimi nikarudisha.
Baba akakugonga ngumi, wewe ukarudisha ngumi. Alikuwa anakuitisha pesa kwa sababu ya zilikuwa ni pesa za nini?
Nilikuwa kuna mahali nilikuwa naenda kibarua.
Yeah.
Sasa akanini?
Ah.
Sasa anataka yote.
Ah.
Yote.
Ah.
Sasa ikakuwa iwezekani.
Mahitaji ya nyumba, alikuwa na mahitaji ya nyumbani. Wewe unaishi nyumbani eh?
Siishi hata alinifukuza nyumbani.
Una miaka mingapi?
Mimi sasa niko na miaka 10 na 20.
Uko na miaka 20. Ulisoma?
Nilisoma, nilifika form 4 na nikaingia nini kusoma kompyuta.
Okay. Okay. Sasa baba yako ulikuwa na mazoea ya kumpatia pesa ama kuna vile mlikuwa mmeelewana?
Nilikuwa nimezoea kumpatia pesa, basi sasa kuna shida fulani ilitokea nikamwambia siwezi mimi.
Yeye hafanyi kazi?
Anafanya kazi.
Oh, this is funny. Wacha nimtafute basi.
Sawa.
Sasa mlipigana mbele ya watu, mbele ya mama yako mzazi.
Mama.
Sasa akakwambia utoke nyumbani. Ukaenda wapi?
Sasa huwa nakaa tu nyumba, nini kuna nyumbani nimekomboa nyumba.
Unafanya kazi wapi wewe?
Mimi huwa tunafanya kibarua siku hizi.
Kibarua cha?
Cha nyanya.
Okay. Anaitwa nani daddy?
Anaitwa Daniel Waweru.
Na akikosa kukusamehe saa hizi? Akikosa kukusamehe, ngoja.
Nitatafuta
Baba wa Ithe Waweru.
Halo.
Habari ya baba Waweru?
Safi kabisa.
Uko mzima wa afya eh?
Niko mzima mama yangu.
Asante, nashukuru. Mimi naitwa Ann Njogu.
Ann Njogu.
Yes.
Halo.
Yes, nakusikia.
Unaitwa Ann Njogu?
Naitwa Ann Njogu, yes.
Ehe.
Na ninapiga simu kutoka Radio Maisha eh?
Radio?
Maisha.
Maisha.
Kuna mtu ambaye amenituma kwako dadi eh?
Mtu wangu.
Amenituma kwako. Anataka kuongea na wewe.
Anataka
Ako kwenye laini ya simu.
Okay.
Shikilia. Shikilia.
Halo.
Hello.
Hello.
Nĩ Njuguna.
Eh?
Nĩ Njuguna, nĩ ndĩrahoya msamaha.
Ate?
Nĩ ndĩrahoya msamaha kũgerera Radio Maisha.
Tara Njuguna musama ucio ndo macaria makome tara. Rĩu ndĩra njĩkire ndĩra kangire we.
Nĩguo rĩu ndĩrahoya msamaha.
Rĩu niĩ ndikatana nginya makome nginya itho waku rona no.
Nĩguo rĩu ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ.
Rĩu niĩ ndingĩhota na thiĩ ũndũ ingĩhota gũcokerio no mwe nginya andũ aitũ othe makorwo meho.
Baba Waweru.
Eh?
Daddy.
Ale daddy.
Huyu kijana alikukosea eh?
Eh?
Huyu kijana alikukosea heshima eh?
Alinikosea mpaka hata mimi, unajua mimi ni mzazi.
Eh.
Na hata kunitwanga alinitwanga gume na akanitukana.
Eh.
Alinipiga mimi mwenyewe.
Ananiambia ati kwamba ati ulimuitisha pesa?
Mimi sijamuitisha hata huruma mimi.
Eh.
Mimi ni mtu ambaye amenunua shamba Rongai na niko na kila kitu. Mimi sijamuitisha kitu hata.
Na mbona alikupiga?
Kijana huyu Unajua kijana huyu sikumzaa mimi mwenyewe.
Eh. Okay.
Alikuja na mama yake.
Okay.
Sasa sijui nini alitembea na hivi jana ingine sijui akamueleza sasa akanitwanga.
Eh.
Sasa wakati alinitwanga, na mimi nimesomesha, yani nimemtairisha, nimemsomesha mpaka form 4.
Yes. Yes, yes.
Nikamwambia kuliko unigonge, afadhali uondoke sababu hata mimi mwenyewe sijai gonga baba yangu.
Yes. Ni ukweli.
Sasa uondoke uende ujitafutie.
Ni ukweli.
Na nikaita wazee nikamwambia hii kijana mimi siwezi weka na yeye.
Yes, yes.
Kwa sababu ukiona mtu anagonga baba yake, hata kama si alimzaa, hiyo mtu anaweza sukia hata akuue.
Yes. Eh. Wewe ni baba yake kwa sababu wewe ndio ulimlea.
Nilimlea lakini sasa yeye haoni namna hiyo.
Eh.
Sasa nikamwambia yeye aondoke.
Okay.
Eh.
Ni kijana ambaye ako na hasira hasira ama ashai kugonga tena ama ilikuwa ni mara ya kwanza?
Sasa hivi siku hizo zingine alikuwa kazi yake ni kutukanana.
Okay.
Anatukanana, nikimuuliza pesa zake unapeleka sababu anaenda kibarua.
Yes.
Hataki nimuulize hivyo.
Okay.
Ananitukana na ananiambia sitaki niulize maswali kama hiyo.
Hebu niongee naye. Wewe Njuguna. Njuguna. Njuguna.
Eh?
Sasa nikuulize.
Eh.
Okay, ni sawa umenidanganya which is okay eh?
Eh.
Shida yako ni gani? Shida yako ni gani?
Yangu hata kama sitarudi nyumbani.
Ah.
Ilikuwa ni niombe tu msamaha.
Ah.
Eh.
Unajua ni baba yako?
Eh.
Baba amekulea.
Eh.
Umekuwa mtu mzima.
Eh.
Unakuja hapa kuniambia mpaka umesomeshwa mpaka college.
Ilikuwa tu ni computer after form 4.
My friend, hiyo ni college, eh?
Eh.
Unajua ni watoto wangapi hawana hiyo hata kufika class 8?
Eh.
Unakuja hapa kusema hiyo tu ni computer. Sasa mbona ulimpiga baba yako?
Ilikuwa tu hasira tu.
Uko na shida nyingine? Do you have another problem?
Hapana.
Niambie tu kweli ili usaidike dadi.
Hakuna.
Hakuna.
Eh.
Kuna mavijana unatembea na wao wanakuharibu akili?
Hakuna.
Hakuna.
Eh.
Unatumia mihadarati?
Hapana.
Uko safi eh?
Eh.
Wacha tuongee na dadi. Wacha nimtafute tena. Simu yake imekatika eh?
Eh.
Sasa unataka tu kusamehewa.
Eh, mimi nataka tu msamaha.
Si lazima urudi nyumbani.
Eh.
Kwa sababu uko na pesa ya kibarua, eh?
Hapana.
Umeanza kuingiza shilingi. Sasa unaweza kujisimamia eh?
Hapana.
Oh my God. Kijana.
Eh?
Hebu badilisha njia zako before it is too late, eh?
Eh.
Ah.
Sawa.
Wacha nitafute dadi.
Sawa.
I hope atachukua simu.
Sawa.
I hope atakusikiza. My goodness. Hello.
Oh. Tena nampigia utasikia akiongea wapi.
Unasema nini wewe?
Haya.
Wewe.
Kwa hivyo
Njuguna.
Eh?
Hapa si mchezo tunafanya. Sijui kama unanielewa.
Eh.
Actually, I don't think I'll even call your father now.
Eh. Eh.
Kile nitafanya, babako amesema kwamba ataita wazee, si ndio?
Eh. Eh.
Wewe ngoja ile siku baba yako atakuitia wazee, akae na wewe chini.
Eh. Eh.
But mimi naona ni kama hata uko tayari kusamehewa wewe, sawa?
Hapa niko tayari.
Wewe kaa chini, fikiria kile ambacho unataka na maisha yako.
Eh.
Then ukijifikiria tu vizuri bila mchezo, Utasamehewa baadaye.
Eh.
Sawa?
Hakuna mchezo.
Saizi tulia, tulia dadi, sawa?
Sawa.
Tulia ujifikirie. Tuko mbele pamoja.
Sawa.
Msamaha. Rudisha uhusiano wa awali uliovunjika ndani ya Staarabika na mtoto wa mama Ann Njogu.